Kuoa lazima uwe kama kijana uwe tayari umeshajipanga. Na vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye majukumu. Kwa sio, kuna Biblia inasema kwamba utaambatana na mke wako utakuwa mwili mmoja. Ina maana kwenye shida, kwenye raha, kwenye matatizo, akiumwa jua huyo ni wa kwako, akipata matatizo ya kifamilia huyo ni wa kwako. Sasa vijana wanaogopa huo mzigo, na ishu kubwa ni changamoto ya kiuchumi imekuwa tatizo na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kwa na vijana imekuwa huo mmomonyoko mkubwa umekuwa vijana wanaenda na starehe zimekuwa mbele kipaumbele kwa vijana. Kwa hiyo hata kufanya majukumu ya msingi kama ndoa na kadhalika imekuwa ni tatizo. Naamini maoni yangu ni hayo.
Unadhani nini kifanyike ili vijana waweze kuoa au kuolewa? Nini kifanyike hasa kwa vijana hao?
Most of them vijana inabidi kujitambua, hasa kwenye swala la changamoto ya kiuchumi. Lazima wasome, kufanya kazi, work hard, kufanya kazi kwa bidii, unajituma. Naamini hiyo changamoto ya kiuchumi inaweza ikatoka juu yako. Na pia mmomonyoko wa maadili, vijana wamtafute Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Pia naamini matamasha, makongamano kama haya, yapo makongamano mengi ya vijana. Kuna kongamano moja ilikuwa limeanzishwa na ushirika KKKT, Twenzetu kwa Yesu, kongamano ambalo linawaleta vijana wengi kwa ukaribu, linasaidia sana.
Makongamano yanasaidia sana vijana bali katika kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Huyo ni kijana.